Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Naam, twende tukapata uchambuzi mfupi kutoka kwa David Kampista, miongoni mwa wachambuzi nguli katika masuala ya kisoka, na yeye alikuwepo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo wa Young Africa dhidi ya Azam FC Dar es Salaam Derby ambayo imewakutanisha matajiri wa jiji la Dar es Salaam, na matokeo ni 3-2 ambapo Young Africa wametoka na pointi 3 muhimu wakiongezea pale ambapo walianzia katika pointi 12, sasa hivi wana pointi 15 wakiwa na idadi ya magoli 16. Kilichotofautisha ni idadi ya magoli, akimpindua mtani wake Simba Sports Club katika msimamo wa ligi kuu NBC 2023. Kampista, mambo?
Mambo Poa. Mambo.
Ugangana. Sasa nitike na mimi poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Umefurahi?
Nimefurahi na nini? Mimi nimefurahi, nimemaliza salama kushuhudia dabi ya Dar es Salaam ilikuwa inazungumziwa kweli kweli.
Yeah.
Watu walijiandaa. Kwa namna ambavyo uliitazama, kwanza tupate tafsiri fupi wa mchezo huo leo.
Mechi ilikuwa nzuri, ni mechi ya daraja la juu, tunasema ni mechi ya pili kwa hadhi kwenye football ya Tanzania. Kwa hiyo kushuhudia football ya aina ile ambayo tumeshuhudia, nafikiri ilikuwa ni tumetendewa haki. Unajua wanasema mchezo wa mpira wa miguu ni mabao, kwa hiyo tumeshuhudia mabao matano kwenye mchezo wa aina hii, ni jambo zuri sana. Performance za mchezaji mmoja mmoja, tumeona Azam wakipishana na Yanga vizuri kabisa. Kuna muda Azam kama walikuwa wameuchukua mchezo, viungo wa Azam Akaminko, Banyana, Faisal walikuwa na wakati mzuri sana kipindi cha kwanza, licha ya kutanguliwa bao la Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa na siku nzuri kazini. Nafikiri ni hat-trick ya tatu katika ligi kuu kwa upande wake. Ni kiungo ambaye ana vitu vingi, ukiachana sifa za kiungo kuuchezea mpira na kuburudisha, lakini mtu ambaye anakupa na namba. Kwa hiyo ana kitu cha ziada sana Aziz Ki, kwa sababu unaona kile ambacho anakifanya. Kuna nyakati wakati anakuja Young Africans walikuwa na mnadi kama ni mshindani halisi wa Clatous Chota Chama ambaye kiuhalisia ni mchezaji ambaye amefanya makubwa sana kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo namna ambavyo kwa siku zinavyozidi kwenda na performance yake na namba ambazo ana provide, yes, unaweza kuanza kufikiria mara nyingine tena kwamba yes, huyu jamaa kweli walikuwa wanamzungumzia Young Africans, kiuhalisia ndani ya picha anaonyesha kwamba Aziz Ki, tulivyokuwa tunamuona Chama kwa Simba ndivyo ambavyo tunamuona Aziz Ki kwa Young Africans. Ni mchezaji ambaye kwa sasa hivi naweza kusema kwamba anaibeba timu mabegani mwake. Mabao matatu kwenye mchezo mkubwa wa aina hii sio jambo jepesi kiuhalisia. Kwa hiyo kwangu nasema kwamba mchezo ulikuwa mzuri, performance kwa baadhi ya wachezaji yes ilikuwa ni 50-50, lakini nafikiri kutokana na wengi walikuwa kwenye majukumu ya timu za taifa, unaona kuna kitu kama kilikuwa kina miss kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini baadaye timu zilivyokuwa zina charge, unaona kwamba kwa Azam waliperform vizuri, kwa Young Africans unaweza kusema kwamba ukubwa na spirit, wakijua kwamba wakipoteza alama tu leo ingekuwa shughuli. Kwa hiyo Yanga wame deserve kiukweli kupata ushindi katika mchezo.
Sawa, nataka tusalie hapo hapo katika kumzungumzia Aziz Ki, namna ambavyo ameonyesha mabadiliko yake toka msimu huu uanze. Aziz Ki ulomzungumzia kipindi anakuja, ni kweli alikuwa tofauti na huyu wa sasa hivi ambaye anafanya vizuri akiwa uwanjani. Unamuona wapi Aziz Ki katika ligi msimu huu, lakini namna ambavyo Yanga imeanza safari yake kimataifa zaidi?
Ndio kinara wa kupachika mabao mpaka hivi sasa, mabao 6. Kweli si kweli?
Ana mabao 6 sasa.
Mabao 6. Sita kama sikosei, 6 alikuwa na bao 3. Hat-trick bao 6. Hilo mosi. Pili, kimataifa sina mashaka kwa sababu msimu uliopita ndio mchezaji ambaye alianzisha safari ya matumaini ya Young Africans kuelekea kwenye hatua ya makundi mpaka kucheza fainali ya Confederation. Nakumbuka ndio alifunga bao pekee na la ushindi dhidi ya US Monastir. Ndio matumaini ya Yanga alianzia hapo akiwa away kule nchini Tunisia. So kwenye international arena Aziz Ki sina mashaka. Hata alipokuwa na ASEC Mimosas, unakumbuka wakicheza na Simba, Mwamba alikuwa anaibuka kwenye big occasion, yani kwenye matukio makubwa kama haya. Aziz Ki ni a big match player, yani ni mchezaji ambaye anaweza kufanya maamuzi kwenye michezo mikubwa. Kwa hiyo kwa Aziz Ki kwenye michezo mikubwa amekuwa ni sehemu yake ya kufanya. Kwa hiyo kwenye ligi kuu msimu uliopita alikuwa na namba nzuri sana, nafikiri alishiriki kwenye mabao takriban 12, 13. Ni mchezaji ambaye baada ya Mayele nafikiri ndio alikuwa anafuata. So kwangu kiniuliza kwenye ligi kuu bado namuona Aziz Ki kwa sasa hivi ndio top scorer na assist nafikiri kama sio moja mbili, tayari michezo ndo kama nafikiri ni wa sita kama sio wa saba kwenye ligi kuu.
Kwa upande wa
Kwa Young Africans mchezo wa sita, alafu mtu anaongoza mabao na bao 6.
Unaona kwamba ana mwenendo mzuri, kama atakuwa anaendelea kuwa na afya atakuwa ni mchezaji ambaye ni threat, na namna ambavyo timu inacheza sasa hivi unaona Young Africans imeongeza wachezaji ambao ni creative kwenye eneo la kiungo. Msimu uliopita ulikuwa unamuona unamtazama yeye kama yeye ndio alikuwa ni mchezaji ambaye ni exception. Lakini msimu huu unaona ameongezeka, Pacome Zouzoua anafanya balaa, unamwona Max Nzengeli na yeye amekuwa ni football artist. Kwa hiyo unaona yeye ni kama anaongezewa, yani kuna watu ufundi unaongezewa ufundi zaidi. Kwa hiyo tutaweza kushuhudia Aziz Ki kama akiwa na afya na akiwa na consistency kama hii akafanya balaa kubwa sana msimu huu. Kwangu mimi naweza kusema kwamba Aziz Ki tumtazame kwa jicho la tofauti msimu huu, huenda akaprove ile thamani yake ambayo alikuwa anapewa, watu wakawa na mashaka nayo, lakini sasa hivi huenda msimu huu na nilipewa taarifa za uhakika Mwamba alikuwa anakwenda Al Hilal ya Sudan.
Zipi hizo? Al Hilal.
Al Hilal ya Sudan walikuwa wameweka mzigo
Kabla ya msimu huu kuanza ama ilikuwa ni katikati?
ye kabla msimu huu kuanza, kabla msimu, yani msimu ulivyomalizika, kwa ile ups and downs, unajua zile. Unajua chini ya Nasruddin Nabi alikuwa apate nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza.
Mzungu ukawa hivyo.
Kwa hiyo na yeye kidogo alikuwa nafikiri haridhishwi na hicho kitu. Lakini Al Hilal inaonekana alikuja aliweka mzigo na ilifikia karibia Engineer Hersi aruhusu biashara ifanyike.
Mvumilivu wanaita.
Lakini kijana akaomba, bwana mimi bado na deni.
Nabaki.
Awaridhishwa kina Jimmy Kindoki akina mwalimu.
Siwezi kuondoka.
Itaenda kuisaidia Yanga kuachieve kwenye ligi kuu na hata kwenye mashindano mengine ambayo wanashiriki.
Sawa, tumgusie pia Faisal Salum kiwango chake toka aiache klabu yake Young Africa. Kumekuwa bado na maneno yanaendelea na tumemwona mara mbili tu akikutana nao kule Mkwakwani jijini Tanga na leo hapa katika dabi ya Dar es Salaam dhidi yao pia. Faisal yule ambaye tulikuwa tunamuona akiunguruma katika klabu ya Young Africa na wa sasa hivi ndani ya Azam FC yupoje? Kwa tafsiri ya mchezo wa leo ulivyomtazama, kuna kitu pengine umekigundua?
Mimi nadhani Faisal atateseka sana akiwa na Azam FC.
Kuteseka kivipi David?
Kisaikolojia, unajua Azam ni timu ya daraja la juu lakini ni ya tatu kwa hawa Simba na Yanga. So naona kwake yeye ambaye ameishi maisha ambayo yalikuwa anamgarantii yeye timu kupata matokeo kwenye michezo mingi zaidi ikiwemo dhidi ya Azam mwenyewe na hata dhidi ya Simba. So kwa Azam hiyo upate hiyo guarantee kwa mchezaji ambaye alizoea hayo maisha ambayo ukiangalia, tazama hata Yanga walipokuwa nyuma baada ya kufungwa bao la penalty, angalia ile tunasema ile courage, yani namna ambavyo timu inasafa ndani ya uwanja kutafuta bao la kusawazisha na kushinda. Hiyo kitu huwezi kuipata nje ya Yanga na Simba. Kwangu mimi binafsi, kwa mtazamo wangu, huwezi kuipata hiyo attitude ya wachezaji. Wanakuwa aggressive. Kwa Azam Fei wanapata bao la penalty anafanya imeisha. Kwa Azam it's not over till it's over.
Alimaliza mchezo.
Yeah, alimaliza mchezo, lakini kwa Yanga ilikuwa ndo kama unaona wachezaji waliamka zaidi.
Ndio waliamka zaidi.
Kwa Azam huwezi kuikuta hiyo, sijui ni kama kacha, lakini kwa Yanga na Simba hiyo vitu unavikuta. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema kwa Azam kwenye eneo la kipesa kupata mpunga maokoto kwa Faisal, yes amepatia, ni big time kwake. Yani nampa pongezi kwake, lakini kwenye eneo la career wise ya kumfanya apate ile motivation ya kuendelea kufanya vizuri na kukua zaidi, nafikiri kwa maybe angeenda Simba.
Hayo tutajuaje? Mimi David nitatamani kuongea vitu vingi lakini naomba iwe hili la mwisho. Tuliona Al Ahly ikicheza hapa katika dimba la Mkapa juzi tu hapa katika ufunguzi wa EFL. Lakini sasa hivi tuachane na EFL. Tunaitazamia Young Africa ambayo imecheza leo hapa huku tukiwatazamia katika kundi lao ambao wanaenda kukutana na Al Ahly. Tulikuwa tunatamani kuwajua Al Ahly wa sasa hivi wapoje pindi wanapokutana na Young Africa. Kuna chochote kitu umekipata pengine kwa upande wa Young Africa pindi wanapovana na majiant hao ya Afrika?
Okay. Kwa Al Ahly ndio top club kwenye soka la Afrika, hilo halina halihitaji uchambuzi mwingi, na ukiifunga Al Ahly unatengeneza story. Yani Simba Yanga wakifunga na Al Ahly, I think itakuwa ni okay kwa namna ipi sasa uli attempt kama Simba walivyofanya kwenye uwanja wa Mkapa kutoka sare ya bao 2.
Kawaida.
Unaona hata wao Simba, yani wao kama wao ukienda kwenye nafsi zao wanashukuru Mwenyezi Mungu.
Hawakutegemea.
Kwa namna ambavyo timu yao inacheza, inaruhusu mabao msimu huu sana, na Al Ahly trend yao waliokuwa nayo na aina wachezaji ukiangalia, binafsi naweza kusema kwamba unabaki kuipongeza Simba kwa kunusurika kwenye kipigo kile, kipigo ambacho tulitarajia kingewakumba kwa Mkapa.
The same kwa Young Africans, mimi naamini kwamba bado Yanga atakwenda kwenye mchezo akiwa ni underdog dhidi ya Al Ahly. Japokuwa nilikuwa napiga story na Crescentius Magori, huyu ni mshauri wa Mohamed Dewji, rais wa Heshima Club. Yeye alizungumza clear kabisa. Unaweza kuipeleka hii clip kwenye platform zenu za kidigitali.
Alisema
watu wa Simba ukizungumza uhalisia kuhusu timu yao dhidi ya Ahly, wengi watachukia, watashusha mineno yao hiyo mizito mizito, unajua. Lakini Crescentius Magori ambaye ndo alikuwa ni CEO wa kwanza wa klabu ya Simba tangu Mo Dewji a take over, anasema kwamba kiuhalisia wana Simba wasidanganyane, wana shughuli pevu kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Al Ahly. Akazungumza kwenye eneo la kiufundi akisema kwamba timu ya Simba ina matatizo makubwa ikiwa inacheza, hususan ikiwa inacheza timu haina mpira. Yaani Simba wasipokuwa na mpira wana changamoto kubwa sana. Waone wakiwa aggressive kwenye kupambana kucheza timu isipokuwa na mpira, wanapaswa kuishughulikia. Kwa hiyo je, tatizo la Simba lipo kwa Yanga timu isipokuwa na mpira?
Yaani kivipi hapo?
Yaani timu inachezaje timu isipokuwa na mpira? Yaani mpinzani akiwa na umiliki anacheza ana mpira, timu yenu inacheza vipi? Kwenye ukabaji, timu watu wanafika kwenye maeneo, wanagongana kwenye Yani kukana, kwa sababu yani wanasema hakuna kazi ngumu kwenye mchezo wa mpira wa miguu kama kukaba, yani timu icheza isipokuwa na mpira.
Nafasi.
Si umeelewa vizuri? Sasa swali langu ni kwamba Yanga na wenyewe watakuwa wazuri kusafa pindi ambapo Ahly watakuwa na mpira, wachezaji watakuwa aggressive kukaba, yani kucheza. Unajua safa Angasha Bwege anavyocheza, unajua zile wale Ahly, unaona kuna Afsha pale katikati, kuna huyu Aliou Dieng, kuna nani yule Percy Tau kule kulia, kule kushoto anaitwa Slim kama sikosei, wakina Alishahat wale wanapokuwa na mpira Yanga watakuwa wana uwezo wa kustahimili ile speed ya namna ambavyo wana interchange, wanatupa mipira kule kushoto na kulia. Iwapo Yanga watafanikiwa hilo, mimi nafikiri wanaweza kuwa contain na kucheza vizuri tu na Al Ahly, lakini funzo limepatikana kupitia kwa Simba. Simba tumeona walipokuwa wana mpira kipindi cha kwanza walikuwa wanatawanyika kabisa. Kipindi cha pili walipofanikiwa kucheza vizuri wakati hawana mpira, waliweza kuwa contain na hatimaye wakapata matokeo mazuri ya sare ya bao 2. Kwa Yanga tusubiri tuone Gamondi atafanya nini kwenye uwanja wa mazoezi, lakini nafikiri ni mechi ya nyumbani na ugenini na ni mechi ya makundi tofauti na mechi ya knockout. Al Ahly wakiwa kwenye knockout wanakuwa tofauti, lakini kwenye makundi nafikiri wao na wenyewe wanakuwa na mitazamo tofauti namna wanavyocheza mechi zao. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema kwamba Yanga wana nafasi, lakini siwapi nafasi kubwa, nampa Al Ahly zaidi kuliko Yanga kwa sababu tayari Ahly kwanza ndio bingwa mtetezi, lakini pia wana wachezaji ambao kiukweli wanaijua hii michuano kuliko Yanga.
Sawa, huyo alikuwa ni David Kampista, amenipitisha katika mawili matatu ya uchambuzi wa leo, mchezo wa Young Africa dhidi ya Azam FC, lakini amenigusia pia namna ambavyo amewatafsiri katika michuano ya kimataifa, haswa alivyotazama Al Ahly dhidi ya Simba katika mchezo wa ufunguzi wa African Football League, na ameatoa ya kwake hayo. Mimi naitwa Kaina, salia nasi PMTV kwa taarifa zaidi ambazo tunakusogezea katika mitandao yetu ya kijamii. Shukrani sana.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.